With the Suluhu administration putting a ban on the protests, the situation in Tanzania remains tense, with only a few demonstrators taking to the streets to protest against the just concluded general elections. Security officers continue to patrol in major cities of Dar es Salaam and Dodoma, keeping off protesters from accessing the central business district. Authorities had earlier asked protesters to remain indoors as they celebrate the Tanzania Independence Day, marked on every 9th of December.
Ningependa kuwajulisha kuwa hadi mchana huu wa tarehe 9 mwezi wa 12 2025, hali ya usalama wa nchi ni shwari. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuimarisha usalama nchini sambamba na kulinda maisha ya watu na mali zao. Aidha, jeshi la polisi lingependa kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuzipuuza picha mjongeo na picha mnato zinazoendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna maandamano yameanza maeneo mbalimbali. Taarifa hizo sio sahihi. Wanatumia picha mjongeo na picha mnato za matukio ya nyuma kama vile ya tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 mwezi wa 10 2025.
Reporting for Hot Takes KE, I'm Maggie Ndumia.